Yes, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Zamaradi Mketema, hii ni ZamaradiTV. Tuko Pemba na hapa nilipo mbele yangu yuko mmoja kati ya wanawake ambao nasema ni wa mfano hapa nchini kwetu Tanzania, na hii ni kutokana na kazi ambazo anazifanya, lakini vile vile sehemu ambayo yupo. Amepata post kubwa sana katika umri mdogo na ni mtu ambaye tayari tulishaongea naye, lakini siku hii ya leo niko hapa kwa sababu maalum. Kuna jengo ambalo limezinduliwa leo na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, namzungumzia Dr. Shein, ambapo ni jengo la Tibirinzi Pemba, ambao ni jengo la ZSSF, lakini vile vile kuna hoteli ya Mkoani ambayo ukiangalia picha mwanzo kama ambavyo unaweza ukaona ilikuwa katika hali ya tofauti kabisa, lakini kwa sasa imebadilishwa na kuwa naweza nikasema mpya ya kisasa na imeboreshwa katika namna ya kipekee. Lakini kazi zote hizi ziko zinafanywa chini ya ZSSF, chini ya mkurugenzi wake ambao ni Sabra Machano. Niko naye siku hii ya leo hapa, kuna mengi tutazungumza hayo na mengine. Naitwa Zamaradi, endelea kuwa hapo. Sifa moja ambayo Sabra anayo, mimi naweza nikasema ni mwanamke shujaa, na hiyo imethibitishwa na rais wa hapa Zanzibar, namzungumzia Mheshimiwa Dr. Shein, ambaye amemsifia sana na amezungumza mengi sana sana kuhusiana na Sabra. Lakini kabla sijaenda huko na kabla sijaenda kuhusiana na haya majengo ambayo tutazungumzia leo, natamani kujua kutoka kwake amejisikiaje na hizo sifa huwa akizipata kwanza zinamfanya ajisikieje, na inatokea ni mara ngapi au inatokea yani inakuwaje anavyokuwa anapata sifa za namna hiyo mara kwa mara, kwa sababu na uhakika hii sio mara ya kwanza. Sabra, karibu sana.
Asante sana. Kwa kweli leo katika ufunguzi wa majengo yetu haya na katika sherehe hii ya leo, leo sikukuu. Kwa hiyo leo tumefurahi sana, na ukipata sifa inakuwa kama ni culmination ya ile kazi nzima ambayo ya muda mrefu, ambayo kazi ilikuwa nzito, mambo yalikuwa mengi, changamoto zilikuwa nyingi. Kwa hiyo kama leo kupata appreciation kwamba okay, umeifikisha ile kazi, umeifikisha mwisho, umeifikisha sivyo tu walivyoitaka bali zaidi ya walivyotarajia. Kwa hiyo unakuwa unajisikia faraja. Na mie kwa vile kama ni kiongozi, unajua shughuli sijafanya peke yangu. Kwa hiyo I'm always proud kwangu mimi kuweza kuliongoza hili jambo likafika, lakini vile vile na timu yangu nzima ambao tunafanya kazi kwa pamoja mpaka tunafika hapo. Kwa hiyo mimi najisikia furaha na faraja sana.
Hongera sana.
Asante.
Turudi katika jengo hili la hoteli ya Mkoani. Kwanza ulifanya ndani ya muda gani? Kwa sababu hata nikiona jinsi ambavyo ilivyokuwa mwanzo, na ulitegemea kwamba itatokea hivi ambavyo imetokea, na idea yote imekuwaje mpaka imefika hivi?
Jengo hili matengenezo yake tulifanya ndani ya miezi 8. Kwa hiyo ilianza Julai mwaka 2019 tukamaliza March mwaka 2020. Na of course tuli design kama jengo. Lakini baadaye wakati jengo limeshakamilika, baadhi ya furniture zimeshafika, hii idea yote hii kwa kweli hii taswira tumepata, kuna mwanamitindo, yeye ni mwanamitindo wa mavazi, lakini alikuwa ni mtu ambaye alitudesignia uniform za ZSSF na tukazipenda na tukaona kwamba amefahamu ile vision ya ZSSF na jinsi tunavyokaa. Kwa hivyo tulivyo approach kuja kutusaidia kutudesignia hoteli, alikubali, na mwanamitindo mwenyewe ni Martin Kadinda, ndio alo design, alo organize na alotusaidia, kwa sababu kuna vitu vingine tulikuwa tumefanya, wengine hatujafanya. Kwa hiyo muonekano wake, kwa hiyo mwenyewe anashangaa kwamba mimi ndo nimeona uwezo wake yeye wa kudesign jengo, kitu ambacho hajafikiria kudesign jengo. Kwa hiyo kama in terms of interior designing, na kama utakubaliana na mimi, utakuta kwa kweli amefanya kazi nzuri sana. Vitu tunavyo, lakini amevipangilia kwa uzuri zaidi, na tulikuwa hatuna alitusaidia kuvipata.
Umekuwa ni mtu ambao unatoa fursa sana kwa Watanzania, kwa vijana. Hilo nimeliona ukiachana tu na watu ambao wapo ofisini kwako, lakini nimeona hata watu ambao unafanya nao kazi, nikiwemo na mimi pia. Na hii ni mara chache sana kuiona kwa wanawake. Tumeshuhudia wanawake wengi, hata unapoenda kwenye makampuni, kama ni mwanamke tena ukimkuta mwanamke unaogopa zaidi, unaona kwamba hapa sidhani kama hii deal naweza nikaipata. Kwako hii roho au moyo au msukumo unautoa wapi wa kusupport especially kazi au vijana wa Kitanzania, kwa sababu ungeweza kutafuta tu mtu yoyote ambaye ni wa nje kama wengi wanavyoamini?
Unajua, mi naamini ikiwa mimi kama Sabra nipo, nimeweza, nimeaminiwa, kama unavyojua nimeteuliwa na rais. Rais alikuwa amenisikia, pengine hanijui vile kwa undani kwamba huyu mwanamama ndo mkabidhi hii dhamana ataifanya kwa vile anavyoitarajia. Kwa hiyo unakuta amechukua a chance, ameamua kwamba wacha nimjaribu huyu mtu, wacha nimteue huyu mtu, alafu unaachiwa kazi. Kwa hiyo ikiwa Yeye ameweza kunipa mimi hiyo. Kwa hiyo na mimi naichukulia kama ni na I carry it forward. Nikiona mtu ambaye ana potential, ana uwezo na anaweza akaelewa kitu ambacho naweza kukifanya, au kaona kutokana na kazi zake za nyuma anaonesha mwelekeo wa kufanya jambo fulani, basi mimi naamini napenda kutoa hiyo fursa. Kwa sababu labda mie kwa vile nina background nyingi tofauti, kwa sababu elimu yangu nimesoma kwenye international schools, nimesoma UD pia, nimesoma katika hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini tuko Watanzania wengi wenye vipaji tofauti. Kinachokosekana ni mtaji au mtu kuiamini mawazo yako, kuiamini kwamba huyu kweli ataweza kufanya. Unajua kidogo tuna tatizo la kuaminiana na tuna tatizo la kudharauliana. Kwa hiyo lakini mtu ukimpa imani, mara nyingi nimeona Watanzania ni watu ambao ukimwamini hasa na akajua na ile imani yake, basi ana deliver. Kwa hiyo kwa kubwa sasa wewe uliotoa kazi ni kutoa miongozo sahihi, usimamizi na pale linapofanyika. Kwa hiyo unajua ukitaka kitu ready made unakuja tu kwamba upate mtu mzuri. Mtu mzuri anakuwa anapitia vitu vingi, mtu mzuri anajengwa, mtu mzuri anatengenezwa. Kwa hiyo mimi huwa najitahidi ili nipate wale watu, ili nipate kile kiwango ninachokitaka, basi niko tayari kukua na watu, hasa sisi wenyewe nyumbani, ndio nyumbani. Kwa hiyo tunapeana fursa.
Nimeona juzi, na kurudisha pembeni kidogo, umeandika kuhusiana na abuse, mambo ya wanawake na ni kama torturing umezungumzia kwamba mara nyingine kuwa abused sio lazima iwe kipigo, lakini kuna ile mtu anaweza akakutreat au akawa amekufanyia vitu fulani ambavyo ikawa ni abuse kubwa kuliko hata kipigo, na uliongelea zaidi kwa upande wa wanawake. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuongelea kitu cha namna hiyo?
Unajua katika jamii yetu tumefanya abuse ni kitu cha kawaida sasa hivi. Abuse ya kipato, unajua pengine mwanamume ana kipato, mkewe ni mtu wa nyumbani. Abuse saikolojia, tunaumizana, tunavurugana, tunavunjana moyo. Yaani kuna vitu ambavyo vinauma, na halafu tumekuwa katika jamii ambayo ukisema unaumia, ukiumizwa, ukisema unaumia, wewe uliosema unaumia ambao umeumizwa ni kosa. Unatakiwa ustahimili. Yaani tume value ule ustahimilivu ambao umekuwa unaumiza sana. Kwa ukiangalia katika jamii, watu wengi linawakumba hapa zaidi, wanawake linauma zaidi. Na wanaume wanakuwa sasa hawana hisia, kwa sababu kuonesha hisia utaonekana wewe sio mwanamume. As a result, tuko katika vicious cycle ambayo tumo tunaumizana, na kila anayeumiza ndo anakuwa bora, kila anayeumizwa akaridhiwa ndo anakuwa bora. Kwa hiyo imekuwa ni maisha ambayo ndoa nyingi hazina furaha, nyumba, familia hazina furaha, makazini hatuna raha. Kwa hiyo imekuwa kama imejengeka kama ni kawaida. Kwa hiyo wakati mwingine jambo kama lile lishajengeka katika jamii, ukimwambia mtu jamani, unajua kama hivyo sivyo. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuja, nilikuwa sijui, lakini kweli huyo atakwambia limefika hivyo. Unakuta it is more common kuliko hata unavyoikisia.
Kama mwanamke, ushawahi kupitia abuse yoyote kwenye maisha?
Naam. I think kama mwanamke nimepitia abuse aina nyingi tofauti. Kipindi ambacho unakuwa abused hata hujui kama ile ni abuse. Hiyo kuna hiyo kitu. Kwa hiyo katika ndoa nimepitia different kind of abuse. Na halafu sasa inakuwa sio kwamba ni siri, familia wanajua, marafiki wanajua, lakini utaambiwa ni mume, stahimili, wanaume wote wako hivyo. Kwa hiyo ndio maana ndio kitu ambacho mimi kinanifanya kizungumze. Katika kazi unakuta kuna professional abuse, kwa sababu mtu ambaye tunakatishana tamaa na kuvuruga, mtu anajua hili wazo fulani kalianzisha, atalichukua alifanye lake, kuna huyu, kuna kuvunjiana risk, kuvunjiana. Yani kuna na ile pia ni psychologically na mentally inakuumiza mtu. Kwa hiyo kuna abuse nyingi, na mie hata nikafika hapa nikasema sasa hivi naweza kusimama imara kama nilivyo, basi ni milima mingi sana ambayo nimepitia na vitu vingi sana. Na ndio maana watu wengi wanakuta kumwambia huyu mtu ana miaka 35 hawezi kuamini. It's because of experience ambayo nimeipitia katika maisha yangu ambayo inakufanya vile ambavyo nilivyo sasa hivi.
Katika abuse ambazo umepitia, kwa sababu tunaongea kwa faida ya wanawake wengi, na wanawake wengi ni watu ambao hawakunyamaza sana, na huenda ni vitu ambavyo tumeviona vya kawaida kwenye jamii, kama ambavyo unasema kwamba hata wakati unapitia ulikuwa huoni kama ni abuse, lakini sasa hivi unakaa ndio unaangalia nyuma, labda unaona kwamba that was not right maybe. Katika vitu ambavyo umepitia, unaweza ukaelezea kimoja ambacho kwa mfano tu kwamba ni kitu ambacho wanawake wengine usingependa wapitie katika namna ambayo labda umepitia?
Unajua katika nikitaja kimoja mfano ambayo kwa level yangu, kwa nafasi yangu mkurugenzi, unajua kuna financial abuse wanawake ambayo tunapitia sana.
Na hii inakumba watu wengi, sio mimi tu. Unaweza ukawa una fedha lakini inaonekana, unajua fedha ya mwanamke inaonekana fedha ya watu wote, sio yako wewe kwamba ni jasho lako. Kwa hiyo kama ni mume anahisi ni haki yake atumie anavyotaka, kama ni familia anahisi atumie anavyotaka, kama ni watoto. Kwa hiyo unakuwa wewe mwenyewe unapoteza nguvu, jasho, akili, mawazo kutafuta kile kipato. Utaachiwa mwenyewe ukitafute, lakini ukisha kukikamata inakuwa sio haki yako. Unaanza kuwa judged, kwa nini unatumia hivi? Kwa nini umefanya hivi? Huyu hajamsaidia hivi. Inakuwa sasa haki yako, lile jasho lako liwe ni la kusaidia watu, liwe ni la kumpa huyu, la kumfanyia yule. Unajikuta baada ya nguvu kubwa unayoitupa, kile chako ulichokipata ukijiangalia kiasi gani umejitumilia nafsi yako kwa mawazo yako ni ndogo sana. Na unakuta sasa biashara, ujasiriamali, mambo ya wanawake hayaendi. Imetokea changamoto ya familia, si unafanya kazi wewe, toa. Kwa hiyo unakuta sasa that is a form of financial abuse, kwa sababu unahakikisha kwamba yule mwanamke huwezi kuwa na mtaji, hutoweza kujiendeleza mbele, unambebesha yani responsibility ambayo sio yake. Alafu na watu wengine sasa wanaanza kujiacha, unakuta fulani si amefanya, kumbe wewe uliofanya mpaka ukapata, unakuwa umefanya kazi kubwa sana. Alafu mtu kirahisi rahisi tu nigaie, nikopesha, sikurejeshee. Alafu ukinyanyuka utaambiwa wewe mwanamke una mdomo sana, wewe mwanamke hivi, wewe mwanamke hivi. Yani kwa nini ulikuwa unaitaka pesa yangu hukufikiria? Ushafahamu? Kwa hiyo unakuta hiki, na sasa hivi tunakokwenda ni kwamba familia nyingi kwanza zinaendeshwa na wanawake, ndio wanaohangaika, yani in terms of kipato nyingi sana. Single mothers wako wengi, hata ambao wako katika ndoa, lakini wengi wanajishughulisha. Sasa that lack of awareness ya mtu, unaweza ukajikuta unatoa. Sasa unakuta sasa as a result unatengeneza wanawake ambao wako very resentful. Unafanya jambo lakini nafsi sasa, nafsi inakusuta, nafsi haikubali, kwa sababu huendelei, husogei. Kila siku yule unamsaidia ndo alokushika na kuburura nyuma na kuburura nyuma, alafu unamkuta yeye anaongokewa. Kwa hiyo unakuta wanawake tunakuwa tunakwama pale pale, na mtu hata huifikirii kama hii it's a form of torture, it's a form of abuse, because mtu anakuumiza kwa nguvu zako mwenyewe.
Unadhani kuna changamoto gani kwa wanawake ambao, kwa sababu tumeona kuna wanawake wengi ambao wana vipato au nafasi au let's say nafasi kama yako, kuna changamoto gani ya kwenye ndoa kwa mwanamke ambaye yuko juu kikipato au yuko juu kwenye nafasi fulani kwenye jamii na kudeal na mwanaume ambaye labda ni wa kawaida tu? Is there any changamoto? Kama ipo ni ipi?
Kubwa sana. Unajua kunakuwa kuna changamoto kubwa sana. Kwanza unajua tuna ile double standard. Mwanamke ukiwa nafasi ya juu, hata kama ni nafasi iwe kubwa vipi, bado wewe ni mwanamke tu. Yani as much as kuna viongozi wengi wanawake, bado katika jamii kama hatukubaliani kwamba akiwa kiongozi mwanamke basi hata nyumbani pengine achukuliwe tofauti, pengine na yeye anachoka, pengine majukumu mengine asaidiwe. Kwa hiyo unakuta msaada ule mwanamke hapati, kitu ambacho mwanamume akiwa kiongozi hategemewi mambo mengi ya nyumbani kufanywa. Kwa hiyo katika ndoa that double standard inaumiza sana. Kama mimi hapa nipo mkoani, nimesafiri, ninakwenda narudi, kwa hiyo kuna vikao, nakwenda huku nakwenda kule, basi unaweza kuhukumiwa, kwa nini mtoto leo kulikuwa kuna jambo fulani hujaenda, kwa nini kuna hivi, huyo mume akutake wewe kwa nini wakati always wewe uko busy huna nafasi. Kwa hiyo unakuta sasa kuna that pressure na kuna kuumizana sana, as if unajua mwanamume akipata nafasi ya uongozi inakuwa ni furaha, ni busara, ni kila kitu. Mwanamke nafasi ya uongozi inakuwa kama ni mateso. Yani inachukuliwa ule uongozi wako kwamba ndo kwamba wewe ule ujanajike ndio tuite mwanamke wako unakuwa in question kiongozi. Kama vile kwamba mwanamke na kiongozi hawawezi kukaa katika nafsi moja. Kwamba ukiwa kiongozi mzuri basi hutokuwa mke mzuri, na ukiwa mke mzuri huwezi kuwa kiongozi. Kama vile mtu huwezi uka prioritize, uka balance na watu wakakuchukulia tukasaidiana. Hiyo ndio inapokuwa changamoto sana katika ndoa. Kwa hiyo ukikuta mwanamume wa kawaida na akianza kupata maneno ya vigengeni, akianza kukuona una pesa, kwanza unakuja wivu ambao ulikuwa hauna msingi. Kwa nini umekaa kazi? Kwa nini uko usiku? Kwa nini uko hivyo? Yule nani anakusalimia yule, yule hivi. Kwa hiyo unakuta simu zikipigwa, kwa nafasi yangu mimi simu yangu haiwezi kuwa off. Simu yangu napokea maelekezo wakati wowote. Hasa na simu yangu pia mfano inakuwa ni siri. Kwa hiyo unakuta imagine mwanamke ukiwa kiongozi, sio wewe ushike simu ya mwanamume, mwanamume asishike simu yako. Kwa sababu akaja akashika simu, akaja akaona pengine mambo yote, kwa sababu siri za serikali zinakuwa ni nyingi.
Kwa hiyo mtu akaja akaona message ambazo hazijamhusu, alafu akaja akareact whatever way, au akaja akayasema, itakuwa kosa ni kwako wewe, umeshindwa kudhibiti na hujui mwanamume anaweza akafanya kitu gani kwenye hasira. Kwa hiyo katika ndoa ikiwa sasa hujapata mtu mwelewa akafahamu hicho, inakuwa ngumu sana. Uongozi unakuwa ngumu mara mbili, kwa sababu ukishakumaliza zile pirika zote za uongozi, nyumbani unakutana na mtu ambaye anataka sasa akuoneshe uongozi wako huko, wewe si lolote si chochote kwangu, wewe ni mke tu. Kwa hiyo unakuta that ego, it's an ego issue, kwa sababu ni binadamu pia mwanamke zama. Unajua kubalance, wakati mwingine unaweza ukasahau mtu, ukajisahau, ukajiona kama uongozi, pengine ukampandishia mtu sauti au ukafanya chochote, alafu mtu kwa kushindwa kuelewa kwamba okay, akakueleza kwa mapenzi kidogo, akakwambia kwamba okay jamani, naomba ufahamu pengine unazungumza na nani au vipi, au pengine achukulie tu kwamba leo huyu mtu sio kawaida yuko hivi, pengine kakerwa. Kwa hiyo unakuwa inakuta kumchukulia mwanamke kama vile kwamba hata kama ni mke wangu, ametoka kudeal na ofisi na mazonge na kazi na miradi na hichi. Hapana, anakuwa tena yeye ale yote aweka pembeni, kwa nini umefanya hivi? Kitu ambacho sisi wanawake sasa wakija waume zetu, hapana, una put everything kwa pamoja, unamuona kwa umoja wake. Kwa hiyo na always ndio unakuja ile unamvumilia, unamstahimilia, unafanya kwa mapenzi. Kwa hiyo that imbalance ya jinsi tunavyotreatiana inaleta changamoto sana mwanamke akiwa kiongozi.
Kwa vitu ambavyo umevizungumzia, labda unatamani au una plani yoyote ya kufanya kitu kwa ajili ya wanawake kama njia ya kuwa uplift, kuwasaidia kutokana na hii torturing ambayo umeizungumzia au abuse ambayo umeiona kwenye jamii yetu?
Yeah, plan hiyo nayo kwanza kwa nafasi yangu, kwa fursa ambayo nilipata kama mwanamke ambayo wanawake wengi wanakuja, unajua ama umri wangu au vijana zaidi wananiangalia, wengine wananiambia na wa inspire. Kwa hiyo definitely ni kitu ambacho nakitarajia, nakifikiria kukifanya. Kwa sasa hivi niko katika kuangalia jinsi gani, kwa aina ipi. Lakini katika near future nategemea hicho kitu nitakifanya, kwa sababu kama sisi wanawake tuwe tunatafuta modality ya kuweza kusaidiana, ya kuweza kuyajadili, ya kutengeneza sehemu salama ya kushughulikia mambo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, kwa hiyo of course kuna watu wengi wanafanya vitu tofauti. Kuna NGOs nyingi zinafanya mambo tofauti, serikali inafanya. Kwa hiyo nipo katika kuangalia kipi ambacho hakijafanyika au kwa muundo gani ambacho watu wanahitaji. Hapo basi nikipata hilo swala nikalijua jinsi gani ya kuliweka vizuri, basi bila shaka nitalifanya kazi.
Inshallah. Turudi kwanza kidogo kwenye jengo la Pemba, Tibirinzi, right? Yeah, na natamani kujua lile jengo lilichukua muda gani kulijenga, lakini litakuwa linahusika na nini? Itakuwa ni ofisi zenu peke yake ama kunakuwa na ofisi za watu wengine, na zaidi litakuwa lina deal na nini?
Ofisi zetu za Tibirinzi tunazozijenga sasa hivi pembezoni mwa kiwanja cha kufurahisha watoto ni ghorofa tatu. Kwa hiyo ghorofa ya kwanza tumepanga zitakuwa ni ofisi za ZSSF zote, alafu ghorofa ya pili itakuwa ni ofisi za kukodishwa. Kuna watu wengi wana mahitaji ofisi. Lakini ghorofa ya tatu tumeamua kuweka kama sehemu ya makazi, kwa sababu kuna wafanyakazi wengi ambao tunakwenda na kurudi Pemba, sehemu za kufikia. Unajua Pemba sehemu za kufikia wageni ni ndogo sana. Kwa hiyo ukitokea shughuli jambo dogo tu sehemu zinakuwa hazitoshi, watu wanapata shida.
Na vipi kuhusiana na mradi huu wa hoteli? Utaanza rasmi lini au leo wakati Mheshimiwa Rais amefungua ndio imeshaanza rasmi? Na labda rate zenu zitakuwaje au zikoje? Na watu wanatamani kujua vitu vya namna hiyo, na kama kuna page au kuna chochote, website.
Unajua hoteli iko tayari na rais tayari kashaizindua rasmi, lakini the exact date ile kuanza huduma fully kwamba haifungwi tena bado hatujajua, lakini tunataraji mwezi ujao tu haitofika. Yani huu mwezi hautokamilika kwa sababu wafanyakazi tayari tuko nao, jengo tuko nalo. Kwa hiyo ni kuna logistics ndogo ndogo tu za kuweka sawa mambo ya kwa sababu modality ya kuiendesha hoteli, labda niseme kwamba ZSSF imeunda kampuni. Kwa hiyo hii miradi yetu itakuwa inaendeshwa na kampuni mbali ya core business ya ZSSF. Kwa hiyo kampuni hii ita own hotel, itakuwa ina own mnara, Kariakoo, jumba la treni, mall ambayo ile kule sasa inakaa kama biashara. Na wafanyakazi wake wanaajiriwa kama ni wa kibiashara, kama kampuni private na wafanyakazi. Alafu kutakuwa kuna huku ili tuweze kufocus zaidi kwenye mambo yetu ya msingi kabisa ya hifadhi ya jamii na wastaafu wetu na wanachama wetu. Kwa hiyo hapa kuna sasa hizi logistics za kuweka sawa, ndo tunamalizia mambo ya registration na vitu vingine. Unajua utashangaa hoteli ilimaliza tokea mwezi wa 3, lakini tulipomaliza tulimalizia Corona imetushtua sana hapa kati. Kwa hiyo imekuwa ina changamoto kubwa sana, na unakuta hata ule mwenendo wa wananchi, mwenendo wa wageni umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo na sisi tulikuwa kama tulisubiria fulani hivi. Kwa hiyo lakini sasa hivi tutafanya kwa nguvu zote, tutajitahidi katika mwezi huu na mwezi ujao inshallah tuanze operations. Na rates ziko zinaangaliwa, yani final official rates bado hazijatoka, lakini zitakuwa ni rates ambazo mtu wa kawaida anaweza kuzimudu kabisa sana. Hazitakuwa zile rates kubwa zile, kwa sababu hili jengo tunataraji zaidi kwa wageni wa kawaida wa ndani kuliko hata wa nje. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa mantikio tutahakikisha kwamba nao wanaweza kumudu.
Huduma gani na huduma gani ambazo zinapatikana ndani ya hotel kwa mtu ambaye anataka kufahamu?
Humu ndani kuna huduma, of course rooms ziko nzuri tu. Kuna of course single, double, kuna two executive rooms ambazo VIP rooms, kuna mkahawa mzuri tu, alafu kuna pia conference. This time tumejenga conference ambayo inaweza kuchukua mpaka watu 100. Kwa hiyo na hiyo pia inapatikana. Na kwa Pemba kesho kutwa kuna ukumbi wa mkutano mkubwa tunajengwa hapa karibu na hoteli yetu. Kwa hiyo pia sio wa kwetu, ni wa serikali, lakini uko mkabala wetu, uko mbali na hapa. Kwa hiyo pia itakuwa inazidi kufungua sehemu kama mfano kimkutano. Kwa hiyo hizo ni huduma ambazo kwa hivi sasa tutakuwa tunataraji kuzitoa. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais au nilivyomfahamisha kwamba kuna eneo sasa nyuma ya hoteli tunategemea pia nalo kulichukua, lile eneo la Wizara ya Kilimo. Tukilichukua lile eneo tutapata sehemu kwanza kuongeza parking, tunafikiria kuanzisha kama sehemu ya bakery na vitu vingine tofauti katika kuzidi kuifanya hoteli iwe ya kisasa zaidi.
Nimefurahi sana kuongea nawe Sabra, lakini kidogo if you don't mind, kwa sababu umeongelea sana kuhusiana na mambo ya torturing, mambo ya abuse na tumeongea kuhusiana na mambo ya wanawake, lakini natamani kujua status yako, hatukuongea kuhusiana na hili, labda pamoja na kwamba umepitia abuse, uko kwenye ndoa bado hiyo ambayo umeipitia?
Ndoa nilikuwa nimepitia, hapana, siko katika ndoa ile. No, I'm not. Attached quietly and keeping it that way for now until when I'm ready. Unajua binadamu tuko tuna tabia ya kuvuruga mambo mazuri. Kwa mambo mazuri mpaka nitapokuwa tayari mwenyewe nimesema of course nitalitangaza, maybe, maybe not. You never know, because I'm really enjoying privacy yale maisha yangu yanavyokwenda. Unajua, of course I'm very public about my work. Kazi zangu very public, lakini maisha yangu binafsi I prefer to be very private. Kwa hiyo hayo hivyo hivyo mambo, lakini at least unajua kuna vitu vilionifanya niongelee zaidi mambo ya wanawake ni kwamba ile kuna vitu vingine havitakiwi kunyamaziwa, especially ile vinavyokwenda na mwenendo wake. Kwa hiyo unatakiwa binadamu, mimi kama ni Muislamu tunaambiwa kwamba ukikuta jambo baya uliondoe kwa mikono, ukishindwa ondoe kwa mdomo. Lakini kuchukia katika moyo ni imani dhaifu. Na kwa maana sasa hivi kila mtu anachukia ndani ya nafsi, hasemi wala haondoi kwa mikono. Kwa hiyo I'm trying at least kuwa katika wale wawili, sio wanaochukia tu.
Okay, Sabra nakushukuru sana na it was nice, japo haikuwa rasmi lakini it was nice, lakini pia nikupe hongera kwa vitu ambavyo umevifanya na unaendelea kuvifanya chini ya ZSSF na timu yako nzima. Ila kwa kumalizia, chochote unachotaka kuongea, anything about, yani chochote. Yeah.
Mie na kwanza ni kushukuru sana kwa fursa hii ya kuweza kuzungumza na watu, kwa sababu hii najua inafika mbali watu wote, kike kiume, wakubwa wadogo. Kwa kwanza nashukuru kupata hiyo fursa. Alafu niwakaribishe, najua Mkoani Hotel ndo hii, tutawaambia rasmi tarehe ngapi tu itakuwa ile kwa ajili ya watu wote kufika. Wakaribie, ni hoteli, unajua ZSSF is for the people by the people. Kwa hiyo kila mtu anakaribishwa sana kwenye kupata huduma zetu, hata kama sio mwanachama unaweza kuenjoy miradi yetu. Na pia kama wewe ni mwanamke, sasa nizungumze na akina mama, unajua just don't be afraid. Chochote kile, yani naamini mimi kila mtu anacho kila kitu anachokihitaji kuwa vile ambavyo anajitamani angekuwa. Unajua kabisa natakiwa pengine kila mtu anajijua. Huna haja ya kutokea Sabra akakwambia achana na hiyo ndoa inakuumiza. Unajua kwamba unatakiwa uondoke. Huna haja mtu kukwambia kwamba nenda shule malizia ili upate biashara yako. Huhitaji mtu yoyote. Kwa hiyo ifike sehemu sasa sisi tujiambie na tujiweke juu katika priority ya maisha yetu. Ndio maisha yako wewe, number one priority uwe wewe mwenyewe. Wengine wote wafuate baada yako wewe. Ukiprioritize hivyo basi unapata fursa zaidi ya kufanya mengi, na hiyo ndio siri kubwa yangu ya mafanikio.
Hongera sana. Okay, tukiwa tunamalizia, kwa wewe ambaye hufahamu, wakati wa Sabasaba tulifanya event kubwa sana ambayo inafahamika kwa jina la Meet Your Star, na ni idea ambayo ilikuwepo muda mrefu, nilikuwa nayo, lakini mmoja kati ya watu ambao niliwafuata na akaona potential kwenye hilo na hakusita kutusupport kupitia ZSSF ni Sabra na timu yake nzima. Hivyo kwa dhati kabisa pia tunamshukuru Sabra sana sana kwa kusupport sio tu wanawake, sio tu ZamaradiTV, lakini wasanii kwa ujumla, kwa sababu ile ilikuwa ni platform ambayo ilienda kuwapa wasanii platform kubwa ya kufanya biashara zao, ya kujitangaza, lakini vile vile kuweza kukutana na fans wao. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Zamaradi Mketema na hii ni ZamaradiTV. Endelea kusubscribe. Ciao.